Jambo la tano, mbingu zilipofungwa mwanadamu alipoteza uchumi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18. Kwa sadaka ya Yesu Kristo kuja kwetu imebeba jambo la kiuchumi ndani. Mwanzo sura ya 3:18. Bwana akamwambia Adamu, ardhi utakapoilima itakuzalia michongoma na miiba. Maana yake kazi yako utakayoifanya haitaleta ustawi, haitakuwa ya kiuchumi, itazaa vile ambavyo hukuvitarajia. Kwa Adamu akaambiwa kazi yake itazaa kufa kufa, itazaa michongoma, itazaa miiba. Yesu Kristo amerejeshwa, yeye amekuja kwetu ili wale ambao tuliambiwa tutazaa miiba na michongoma kwenye uchumi wetu, Bwana ameturejeshea uchumi. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Kristo alifanyika laana ili baraka ya kiuchumi ya Ibrahim iwafikie mataifa. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Yesu ni lango la uchumi. Kama unaambiwa wewe huwezi kuinuka, huwezi kufanikiwa, nataka nikutie moyo. Ardhi yako utakayoikanyaga, ardhi yako utakayoilima, nchi yako utakayoiendea imeshabarikiwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Yeye ni sadaka.